Mama, acha kudanganya. Eh?
Mimi ni mayewe.
Wewe ni bibi ya mwenye duka. Mwenye hoteli wewe ni bibi yake.
Wewe Daud.
Acha kumsomea huyu akisema ukweli. Uchafu yenu mlipie ibebwe. La sivyo na nani?
Inabebangwa. Tunalipanga.
Leta risiti ya kuonyesha inabebwa.
Tunalipanga watu wanabebanga uchuka hapa.
Leta risiti.
Wanapelekanga mahali.
Leta risiti yenye mwanabeba.
Yani sasa
Wacha gari ifike hapa leo ndio mtajua.
Shika kila mtu, weka ndani, mwenye anamwaga chakula kwa barabara. Hata wao wenye wanasafisha, tafadhali bwana, wanatupatia kazi ngumu.
Yes, kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira katika Nairobi. Ukiangalia leo tuko hapa Eastleigh. This is Muratina Road. Muratina Road. Wafanyibiashara wenye mahoteli wote wanakuja wanamwaga uchafu kwa barabara. Mahoteli ndio hizo zimejaa huku kote. Hii barabara yote wanadamu uchafu yao kwenye storm water drainage system. Wengine wanakuja na mikokoteni wanamwaga hapa kwenye barabara. So leo tumeamua tunafanya operesheni ya kushika hao wote, washikwe, wapelekwe kotini, wafunguliwe mashtaka ya illegal dumping. La pili, Eastleigh yote tutatembea. Tumeanza operation ya kutembea Eastleigh, kuangalia illegal dumping, kuangalia wale landlords ambao hawalipii takataka. Na kuna landlords pia tenants wao wanamwaga uchafu toka juu ya nyumba kwenda kwa nyumba za majirani. Pamba za watoto wanarusha kutoka juu. Uchafu yote ya kitchen wanarusha kutoka juu. So mahali uchafu imetapakaa. So tumeanza. We shall arrest all the landlords and those tenants will also be arrested. Tutashika landlord na tenant. Nataka kuambia wakaaji wa Eastleigh, uchafu yako unalipia. Uchafu unalipia. Landlord, tenants walipia uchafu. Ili hii uchafu iweze kabebwa ipelekwe Dandora. Si kubebwa na kumwagwa kila mahali imetapakaa. So hii ni operation ambayo tunaenda kufanya for the next 2 weeks. Tutakuwa na kampu Eastleigh. Vile tulifanya pipeline, pia Eastleigh tutafanya. Ukiangalia ni uchafu imejaa. Zile ni mahoteli zote zinamwaga uchafu yote kwenye drainage system ya storm water. So mahala hapa ni pachafu zaidi. Watu wakipita hapa pananuka. So nataka kuambia wananchi wa Eastleigh, ndio mwe kwa mazingira safi, lazima kila mmoja alipie uchafu yake. Lazima kila mtu ahakikishe mahali anaishi ni pasafi. And this one is a collective responsibility. So we will be arresting all the landlords and tenants ambao wanamwaga takataka. Pia wenye malls, shopping malls ambao mnamwaga takataka yenu hapo nje, pia nyinyi tawashika. We will not spare anybody. We shall arrest all those people who are dumping until we achieve a clean Eastleigh. Kamkunji lazima ikuwe safi. And this starts with the residents of Kamkunji. So tumeanza hiyo operation, nategea bebe hii uchafu, alafu hiyo iko mbele ya maduka tunashika. Tutakuwa tunakuja tunashika mwenyewe anapelekwa kotini. Yeah. Yeah. Hey, habari yenu? Habari yenu? Mwenye hiyo hoteli yako wapi? Naomba nizungumze naye. Mwenye hiyo hoteli yako wapi? Eh? Ako wapi? Wewe ndio mwenye hoteli? Mwenye hoteli yako wapi? Atuonyesha anapeleka uchafu yake wapi? Wewe mzee? Huyo mama, habari yako? Nitie mama mwenye hoteli aje hapa. Naomba nizungumze naye. Mama, hebu njoo. Naomba nizungumze naye. Njoo nizungumze naye. Wewe ni nani?
Yeye hapa.
Mama, acha kutudanganya. Mwenye hapa ako wapi mzee? Mdosi wako ni nani? Huyo huyo ndio mdosi wako? Mama, acha kudanganya. Eh?
Mimi ni mayewe.
Wewe ni bibi ya mwenye duka. Mwenye hoteli wewe ni bibi yake.
Wewe Daud.
Acha kumsomea huyu akisema ukweli. Leta namba yake ya simu.
Sawa, 0721
07 0721 99 54.
Mbona anaogopa kusema?
Mama wewe, mama mzima, miaka mzima unadanganya ati wewe si mwenye hoteli. Ati wewe ni mteja. Wewe ni mteja na uko jikoni.
Angalia hapa mambo ya M-Pesa.
Lakini umedanganya.
Usidanganye ya nani unadanganya?
Sawa, sikiza hivi. Unaona hii uchafu mnamwaga kwa mtaro hapa?
Sio mimi.
Nani anamwaga? So nichukua hawa ndio wanafanya. Halo, habari yako? Anaitwa nani? Habari yako Abdi? Unaongea na Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira ya gatuzi la Nairobi. Niko kwenye hoteli yako. Uchafu yote ambao mnatengeneza mnalipia? Mnatupa hapa kwa mtaro. Sasa mimi niko hapa kushika hawa. Nataka kuenda na mke wako ambaye ako hapa achukuliwe apelekwe kotini. Aha. Sasa mbele ya duka yako kwa mtaro hapa ndio mnamwaga. Na nataka kuambia hivi, hebu nionyeshe risiti yenye umelipia. Sawa, njoo hapa sasa hivi nakutegea, la sivyo nitamshika huyu mama. Apelekwe kotini. Na kutegea hapa sasa hivi kuja na risiti zote za kuonyesha kwamba unalipia takataka na yeye anapeleka wapi. Hawa huyu ako wapi? Mwenyewe hoteli ako wapi? Yule mama alikuwa hapa ametoroka. Habari yako? Mwenyewe ni yule alikuwa amekaa hapa. Wewe ni mfanyikazi? Huyo mama alikuwa hapa ndio mwenyewe na anajifanya si mwenyewe.
Tena kwa zile zingine, hizo zingine ziko hapo, hizo zingine ziko hapo mbele.
Habari yako mzee? Wewe ndio mwenye hapa? Nionyeshe risiti. Nionyeshe risiti ya mwenye anabeba. Ati?
Nyumba.
Kwa nyumba hoteli yako ni gani? Takataka yako unaweka kwa nyumba?
Na hao wengine wewe nyumba nichukua alafu
Nataka unionyeshe mwenye anabeba kwa sababu hii ni hoteli, ni chakula imejaa hapa.
Ni kweli jambo kubwa.
Oye ndugu, naomba uje, la sivyo pia utatumia nini?
Kuja kuja.
Oye, kama hivi. Oye jamaa, unajua next time watu ongea na wewe.
Si ukuje wewe. Kuja kuja kuja.
Njoo hapa, wewe ndio unachonga matunda. Si huyu mwingine ako wapi? Hizi matunda zimejaa hapa ni za nani? Nani anauza hapa matunda na kuchonga apart from sisi ya kuweka huko? Yaani mtu ametupa hapa na hii kitu imechongwa. Wewe sikiza mzee. Nataka mnisikize hivi. Nataka mnisikize hivi. Uchafu yenu mlipie ibebwe. La sivyo na nani?
Inabebangwa. Tunalipanga.
Leta risiti ya kuonyesha inabebwa.
Watu wanabebanga uchuka hapa.
Leta risiti.
Wanapelekanga mahali.
Leta risiti yenye mwanabeba.
Yaani sasa
Wacha gari ifike hapa leo ndio mtajua. Hao watu wote nitawabeba.